Na manufaa yeye hushukuru, ikawa ni kheri kwake. Akipatikana na madhara yeye husubiri, ikawa ni kheri kwake. Hiyo ni hadithi sahihi. Mtume amwambia Khababu, wewe umefanywa nini? Na wakati huo Makka hakuna human rights atakuja kusema lindeni haki zake za kibinadamu, hakuna. Ijapo hata sasa imefika kiwango hicho. Sasa hivi kwa Muislamu hana haki za kibinadamu. Waliokuwa Guantanamo kule waliomba wapewe haki za jibwa. Zile haki mnazowapa majibwa wenu tupeni na sisi pia, wakanyimwa. Misri kulikuwa na shekhe aadhibiwa katika mashekhe wema. Katika adhabu aliyopewa alitiliwa jibwa ili amle. Jibwa mwitu huyu limefugwa mjini, kisha limenyimwa chakula kwa muda wa siku moja au mbili au tatu. Kisha shekhe yuko ndani ya seli, likatiwa lile jibwa, bila shaka atamuuma na atamla. Wakamfungia wakijua huyo ashaliwa. Walipoenda kufungua wakamwona shekhe yuwasali na jibwa amekaa kando. Shekhe yuwasali mwenyewe, mbwa amekaa kando. Na miongoni mwa adhabu zao wa Misri, subhanallah, sehemu za siri za nyuma humweka mtu pipe, wakampuliza upepo mpaka akafura tumbo likapasuka. Ni ndugu zetu wa Misri, mashekhe wamepewa adhabu hii. Kwa hivyo imekuja sasa hivi kwa Waislamu hakuna haki za kibinadamu, lakini ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum. Haya yaliyowapata ni aya hiyo pia. Haya yaliyowapata Waislamu wanawapata Waislamu sasa hivi ni kwa yaliyochuma mikono yenu, nyinyi ndio mliopigia yes. Sasa vumilieni tu, yawapate ya kuwapata mpaka mtu ashike adabu yake. Aya ziko mbili, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema hayatupati sisi mpaka yale aliyotuandikia Mwenyezi Mungu. Na aya hii, ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, yaliyowapata ni yale yaliyochuma mikono yenu. Umepigia yes, haya imepita yes. Sasa hivi ilivyo viongozi.